Jambo ndugu mtazamaji wa kipindi cha nasaha ya leo. Ndugu mtazamaji, katika siku ya leo nimeandaa somo fupi, na somo yenyewe, somo letu linazungumzia ustahimilivu. Alama tano ya ustahimilivu katika maisha, ima alama tano ya kumfahamu mtu mwenye ustahimilivu, ima alama tano ya ustahimilivu. Kwa nini hii nasaha yetu inazungumzia ustahimilivu? Kwa sababu kuna baadhi ya watu, kwa sababu kwenye hii dunia ima kwenye huu ulimwengu watu tupo tabaka tofauti, tuko tabaka tofauti. Na katika tabaka tofauti kila watu tuna mwenendo tofauti na tabia tofauti. Na kuna baadhi ya watu ambao huwa huzungumzia kwamba mimi ni mustahimilivu. Kila mtu mimi ni mstahimilivu, nakuja kuona anasema yeye ni mstahimilivu. Lakini ukitizama ustahimilivu ni nini? Kuna wale ambao ukitizama hawana ustahimilivu, lakini anajiita ni mstahimilivu. Kwa hiyo na kuna wale ambao ni wastahimilivu, wengine huzungumza si wastahimilivu. Ustahimilivu ni nini? Kwa sababu huenda kuna baadhi ya wale watu ambao hufahamu ustahimilivu kinyume na gisi ambao wanaofahamu wao. Labda huenda hii somo ima hii nasaha likawa sababu ya kupa msaada kufahamu ustahimilivu ni nini. Kwa nini nimezungumza hivyo? Kuna siku moja niliwahi kwenda sehemu fulani. Hilo sehemu nilikuta wajamaa wawili. Hao wajamaa ni watu waliweza kupeana kitu fulani, kununuliana kitu fulani. Mmoja kanunua kitu fulani cha mwingine, na katika hicho kitu kulibaki kiwango ya pesa fulani. Hiyo pesa ilipobaki, waliandikiana maandishi ya kwamba hii pesa kwa muda kadhaa, muda wa miezi fulani itakuwa imelipwa. Huyo yule mwenye kudai, yule aliyechukua deni akaenda kakaa. Alipokaa na yule mwenye anadai naye kakaa, hiyo muda ambao ya kupeana pesa wakati ilienea ikapita, lakini yule mwenye kudai alikaa, hakuweza kwenda kumfata huyo mwenye kuwa na deni yake, akakaa. Alikaa muda takriban wa miezi misita. Baada ya miezi misita akakwenda huko kumwona huyo muhusika mwenye kuwa na amana yake. Alipofika akaweza kuita watu wazima wenye kuweza kuwasikiliza na kuweza kutoa ile hati ambao waliweza kuandikiana. Lakini kwa maneno ambao huyu mwingine mwenye kuwa na deni aliweza kuzungumza dhidi ya yule mwenye kuja kudai pesa yake, baada ya siku kadhaa kupita, alizungumza ya kwamba wewe huna ustahimilivu, ijapokuwa imepita muda wa miezi misita kama miezi mingapi, haukuwa mtu wa kuja unaniletea watu kama hao. Huyo akamwambia hapana, mimi niliweza kukutumia watu hukunijibu, niliweza kukupigia simu hukupokea, niliona nikija mwenyewe italeta tatizo, acha niweze kuita watu wazima wenye busara waweze kutusikiliza, haya mambo yatoke njiani. Lakini huyo aliweza kwenda kumchafua mwenziwe ya kwamba hana ustahimilivu. Hivi ustahimilivu ni nini? Mimi na imani kitendo ambacho huyo bwana kafanya, huyo jamaa kafanya, yatosheleza kuwa ustahimilivu na kuweza kulinda utu wa huyo mwenye kudaiwa. Lakini huyo kamchafua mwenzie ya kwamba hana ustahimilivu wala hana utu. Kama hii historia nimezungumza, si kuzungumza ili ufahamu ndugu mtazamaji, nimelizungumza ili iwe somo kwako, iweze kutufunza mimi na wewe tuweze kupata faida fulani ambayo itakachotusaidia katika mwenendo wetu. Kwa hiyo ustahimilivu ni nini? Point namba 1. Somo letu linazungumzia point namba 1 ya kwamba kufanya kazi licha ya uchovu. Kufanya kazi licha ya uchovu ni ustahimilivu. Unapambana, unamwona mtu anaamka alfajiri, anakwenda kutafuta maisha. Huenda labda huko sehemu ambapo anaelekea, labda kafanyiwa maudhi na bosi wake, labda kanyimwa mshahara wake, labda kapigwa na watu njiani, lakini mtu hajali. Unamwona mtu anasimama, anakwenda kupambana na maisha, ijapokuwa ana uchovu, ila katafuta, anaenda kupambana na maisha. Hiyo ni ustahimilivu, uvumilivu, ustahimilivu. Na imani kuna baadhi ya ndugu zetu wanayapitia hali kama hiyo. Hata mimi nayapitia, au wewe unayapitia, au baba yako anayapitia, au kaka yako anayapitia, hata mama yako akayapitia. Unakuta mtu anaamka alfajiri. Wako watu wengine wanaishi vijijini, unakuta mtu anaamka alfajiri na mzigo kwenye mgongo, mzigo kichwani, anateremka mjini. Huenda anatembea mwendo ya masaa 2 ima masaa 3. Anafika sokoni, anafanya biashara ya vitu vyake, anaondoka na kurudi kijijini. Hiyo ni uvumilivu, ustahimilivu. Point namba 1. Point namba 2, kutabasamu licha ya uchungu au maumivu. Unakuta mtu anatabasamu ijapokuwa na uchungu kwenye moyo, anacheka. Au labda ana maumivu fulani kwenye moyo, anacheka. Tena hayo mambo yanafika sana kwa mama zetu. Unakuta labda akafanyiwa maudhi na wazee wetu, labda akafanyiwa maudhi na baba zetu, labda akafanyiwa maudhi na jirani, ila anacheka. Unakuta asubuhi pia labda huenda uliacha umemtukana, mme kaacha akatukana mke wake bila sababu. Unakwenda kazini, anasikia maudhi kwenye nafsi yake, unafika anakuchekea, ameshapika chakula, ameshakuandalia vazi lako, kila kitu. Wanasema ustahimilivu. Unakuta labda umeweza kutamka neno fulani mbaya, ila anacheka, hataki kuonesha sura mbaya. Hata kazini, labda umetukana na bosi wako, unakuta mtu kachafuliwa na bosi wake, anamtukana. Kanyimwa haki yake na bosi wake, anamtukana. Ima labda kafanyiwa maudhi na wengine, wengine kafanya kosa kazini, lakini kamzingizia huyo, kamsemea uongo, labda anatukanwa, lakini anacheka licha ya maumivu, licha ya uchungu, ili siku ziende aweze kufika labda kwenye ndoto, ima apate lile mbili tatu ya kuweza kuweka familia yake, kuweza kulea jamii yake. Hiyo wanasema uvumilivu. Point namba 3, kupambana licha ya vikwazo. Unakuta mtu anasimama, anapambana, anatafuta maisha licha ya vikwazo. Kuna mtu mwingine labda anajitolea kufanya kitu fulani, anachekwa na watu. Kuna mtu ambaye anapambana kutafuta maisha yake, anatukanwa na watu. Anapambana kuweza afike fasi fulani, unakuta watu wanamfanyia madhila tofauti ili asifaulu. Wako mtu anajitahidi kutengeneza hili na hili, labda iweze kumpa iwe sababu ya yeye kuweza kufika kwenye ngazi fulani, lakini watu wanatengeneza hila tofauti ili asifike kwenye hicho kitu, ila anapambana. Hiyo wanasema ni ustahimilivu, uvumilivu. Anapambana, hakubali kukaa chini, hakubali kushindwa. Hiyo wanasema ni katika alama ya uvumilivu, ustahimilivu, uvumilivu. Hiyo ilikuwa ni point namba 3. Point namba 4, kusimama licha ya kuanguka. Unakuta mtu anasimama licha ya kuanguka. Hilo ni jambo hufika sana kwenye jamii na hufika kwa watu tofauti wenye kutafuta maisha. Mtu anasimama licha ya kuanguka. Unakuta mwingine kaanza mradi fulani, hiyo mradi kaanza, labda kakopa pesa za watu ili aweze kufanya hicho kitu. Unakuta hiyo mradi kafanya, labda kapewa msaada na ndugu yake kwamba hii msaada ninakupa, ukiharibu ndio ya mwisho. Wako watu wako hivyo. Unakuta anaingia kwenye hasara, anaanguka, labda anaibiwa kitu, anaibiwa pesa, au labda anaibiwa vitu vyake vya biashara, au labda anapita kwenye mtihani fulani, lakini havunjiki moyo, anajitahidi tena kusimama licha ya vikwazo, lakini anasimama, hakubali kubaki nyuma, anasimama tena, anatumia mbinu nyingine ili arudi hapo sehemu ambayo alikuwa ameanguka. Anatumia mbinu nyingine ili aweze kufika hapo sehemu ambayo alikuwa amekwama na apite hiyo sehemu. Mtu anakubali kutoka jasho, anakubali kuchekwa, anakubali kudhalilika, anakubali kusemwa jina tofauti, ila anasimama licha ya kuanguka, anasimama. Hiyo wanasema ni uvumilivu na ustahimilivu. Hiyo ilikuwa ni point namba 4. Point namba 5, kutorudi nyuma kwa sababu ya vizuizi. Unakuta mtu hakubali kurudi nyuma ijapokuwa kuna vizuizi, anasonga mbele. Ijapokuwa leo amefanyiwa vizuizi fulani ili asifiki sehemu fulani, anasimama imara, anasonga mbele. Ijapokuwa anafanyiwa madhila tofauti, maudhi za kila aina, anasimama, anasonga mbele. Ijapokuwa anafanyiwa mambo ambayo labda huenda itamuumiza nafsi, ila anasimama, anaendelea mbele, anasonga mbele, kutorudi nyuma zidi ya vizuizi. Hawipi nafasi kizuizi, yani uzio yote ambayo inakujia ajili ya kuweza kusimamisha mwendo wako, mtu unasimama, unapambana. Hilo wanasema ni ustahimilivu, uvumilivu. Nina story ndogo ambayo nilitaka kuzungumzia, ndugu mtazamaji.
Kuna siku fulani, kuna kesi fulani iliwahi kufika sehemu kwenye jamii, na hiyo jamii ilikuwa ni kesi ambayo iko kati ya mke na mume. Kuzungumza, huyo mke na mume ni watu walipendana hadi wakafika kuoana na wakaweza kuzaa. Walipoweza kuzaa kufika kupata mtoto wa kwanza, wa pili hadi mtoto wa tatu. Mungu kawajalia, mme alikuwa hana kazi, lakini mke alikuwa na kazi. Aliweza kusoma, alikuwa na kazi yake, anatumika. Alipotumika, kuna sehemu fulani ambao mume aliwahi kuwa na uwanja. Hiyo uwanja mke akaweza kutumia pesa yake kwa kujenga. Alipojenga, Mungu akasaidia, nyumba ikajaa, wakawa salamu, wakahama kwao na watoto. Mume baadaye kapata kazi. Alipopata kazi, sambamba na kila moja huwa kuna gisi ambao anavyomiliki pesa na namna pesa inavyompeleka. Yule mwanaume akaona acha aanze kutafuta wale kina mama wa kwenye kona wale. Akapata mmoja, na huyo mwanamke ikawa ndio sababu ya kuharibu usalama baina yake yeye na mke wake na watoto wake. Hadi likafika muda mwanaume anaanza visa ya kutaka watengane, waachane, waende serikalini wafanye divorce. Ilipofikia hapo, ila mwanamke familia ikamhoji, kwa nini hii uamuzi ambao mume wako kachukua na kaamua, wewe unasema namna gani? Akazungumza, mimi najua ni mitihani na misukosuko ya ubinadamu, na najua hili balaa na hii mtihani inanijia kwa sababu ya mtu fulani ambao mume wangu yuko naye na anamdanganya mume wangu, wakati mimi nimempenda mume wangu na tumezaa naye watoto, lakini ijapokuwa hiyo uamuzi mume wangu kachukua, ila mimi sintomvulia adabu kamwe mume wangu, na mimi siko tayari kuelekea huko. Muda waliweza kufika huko mahakamani, wajaji wanamuuliza mke, wewe upo tayari kwenye hilo jambo? Mke akasema, mimi siko tayari, nampenda mume wangu, namheshimu mume wangu na namthamini mume wangu. Mahakamani wakazungumza kwamba hili hasi sababu ya sisi kuweza kukamata uamuzi na majukumu ya kuweza kuwatenganisha. Hapana, rudieni kwanza kifamilia, nendeni mkayatengeneze hayo masala. Huyo mwanamke huku nje anatia pump, anafanya mambo tofauti, anaongea mambo za uongo hadi ili aweze kutengeneza uadui kati ya mke na mume. Takuomba ndugu mtazamaji, fata hii historia, huenda likawa funzo kwako. Ila mke wa huyo bwana hakuweza kuvunjika moyo kamwe hata siku moja. Siku moja baada ya vurugu kuwa hivyo, yani mume akazungumza ya kwamba wewe hutolala tena chumbani kwangu, nyumba ni kubwa, nenda kalale kwenye chumba cha wageni. Huyo mwanamke alikuwa mustamilivu, akaweza kuelekea huko bila tatizo wala kuweza kuzungumza neno hata moja kwa mtu. Lakini alimwambia neno ya kwamba wewe ni mume wangu, nitakuheshimu hadi kifo. Ndugu mtazamaji, huyo mwanamke aliendelea kuwa kwenye mazingira hilo hivyo hivyo, licha ya maajabu ambayo huyo mwanamume kamfanyia, lakini yeye hakuwahi kumvulia heshima na kumkosea mume wake. Muda wa siku kadhaa mume akaumwa. Mume alipoumwa akawa yuko tabani sana. Huyo mwanamke ambaye alikuwa akifuata naye nje hakufika wala hakutoa msaada wa aina yoyote hiyo. Huyu mke wa ndani, ijapokuwa alikuwa ni mwanamke ambao alikuwa analala kwenye chumba cha wageni, mme kamtoa kwenye chumba chake, ila alisimama kama mwanamke na kuweza kutimiza majukumu yake yote kwa mme wake. Ustahimilivu, uvumilivu, na hakuweza kukata tamaa na hakuweza kutumia ile maudhi ya mume wake Kuwa sababu ya yeye kuvunjika moyo, kuwa sababu ya yeye kuweza kuchukua majukumu mengine ambayo itakayeharibu mazingira yake ya maisha, ima mazingira yake ya ndoa. Alikuwa mustamilivu, alimuuguza mume wake. Alipomuuguza mume wake hadi mume wake kutoka hospitalini, mme hakuamini. Ilibidi mme aitishe kikao ya familia kutokana na maudhi ambayo niliweza kumfanyia mke wangu. Nilikuwa nikiamini kama yule ndio alikuwa ni mke bora kuliko huyu. Kwa kweli ninataka radhi kwa mke wangu anisame na familia inisame. Hakuna mkamilifu, mkamilifu ni Mungu. Kwa kweli ninaomba msamaha na mke wangu niwe radhi nisame. Ndugu mtazamaji, somo gani, faida gani tumepata kwenye hii historia? Ustahimilivu, uvumilivu. Wako wengine mume anapokwenda huko yeye anazungumza ukimwaga, wanasemaga ukimwaga mboga mimi namwaga unga. Wako wenye wanazungumza ukimwaga mboga mimi namwaga unga. Wanazungumza watu wajinga, wapuuzi, hawawage wote. Kila siku ikiwa kama we si mustahimilivu na kujiamini na kujua kama nafasi yangu mimi liko sehemu fulani ni hapa, na lazima nitetee nafasi yangu mimi kama mimi ili niweze kutengeneza heshima yangu mbele ya jamii. Hakuna yule ambaye atakaye kujengea hiyo nafasi kama si wewe. Huyo mwanamke aliweza kutetea nafasi yake. Huyo mwanamke aliweza kutumia hekima na kulinda heshima ya mume wake. Na huyo mwanamke aliweza kusimama licha ya yale mauzi. Haikuwa sababu ya yeye kuweza kurudi nyuma, ilikuwa ni sababu ya yeye kuweza kusonga mbele, lakini katika njia lenye hekima na usalama. Mwisho wake hicho kitendo chake ikawa sababu ya kutoa fundisho na onyo na somo kwa mke wake na kwa mume wake na mume wake kuweza kujirejea. Angelikuwa kama si mustahimilivu, ingekuwaje? Mume angekwenda huku na mke angekwenda huku. Mume maadamu alikuwa amekwisha kamata jambo, yani alikuwa amekwisha kukamata njia, yani njia ya hasira, njia ya haraka ambayo mke hakumkosea, basi na mwanamke naye angeweza kwenda hivi, lakini alikuwa mwenye kustahimili na alikuwa mwenye kutulia. Ndugu mtazamaji, hili historia liwe sababu ya kuweza kupatia funzo na mwelekeo fulani na kufahamu ustahimilivu ni nini. Ninakupa neno la hikma. Mtu mwenye busara aliwahi kusema ya kwamba usilinganishe maisha yako na wengine, kwa sababu hujui wamepitia mambo mangapi hadi wafike hapo walipo. Usilinganishi maisha yako na wengine, kwa sababu hujui walipita kwenye mambo mangapi hadi wafike hapo walipo. Hii ni neno lenye hikma ambayo ninakupa. Ndugu mtazamaji, mimi tena Dr. Jafar Kassim ambayo nimekupa hii nasaha ya mambo matano, ima alama tano ya ustahimilivu katika maisha. Nitakuomba usisahau kusambaza ima kushare na wengine hii ujumbe, ima hii nasaha, ili tuweze kutoa msaada katika jamii inayotuzunguka. Na ikiwa kama na wewe pia una jambo la sita, nitakuomba comment, huenda labda ikawa fundisho na somo kwangu. Hifadhi haya. Asante sana.